To use all instruments and authority at my disposal to curb waste and eliminate theft. I will not permit greed, lawlessness, or impunity. Ladies and gentlemen, it is our collective duty. Sisi wote kama Wakenya. Mimi nimekuja hapa Embu katika sherehe hii ya muhimu ya Madaraka ili tukubaliane kama wananchi vile wale waliotutangulia bila ya kujali watapata nini, walipigania uhuru wetu, damu yao ikamwagika, wengine wakauawa, lakini hawakurudi nyuma, kwa sababu kama wangerudi nyuma leo tungekuwa watumwa wa wale walikuwa wametutawala. Na ndio tunajiuliza kama taifa, kama Wakenya, it is the moment for us to ask, what can I do for my nation? Not what can my nation do for me? Both questions must be answered in the affirmative. Sote kama wananchi wa taifa la Kenya tumesema ya kwamba jambo la muhimu ambalo lilikuwa katika uchaguzi uliopita ilikuwa ni maneno ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Ilikuwa ni maneno ya wananchi mamilioni, vijana wetu ambao hawana ajira. Ilikuwa ni kati ya wale watu wengi hawana uwezo ya kupata mkopo kwa sababu hawana title deed, hawana logbook. Leo ni jukumu letu kuhakikisha hata na wao wako na uwezo, wako na njia ya kupata mkopo, wajiendeleze maisha yao. Leo katika Embu hapa, wale walio katika vyama, wale walio katika SACCO, leo tunaanzisha Hustler Fund Stage 2 ambayo itatoa pesa kati ya shilingi 20,000 na shilingi milioni 1 kwa vikundi ambazo zitajisajili ili tuweze kufikisha mambo ya kupata mkopo kwa wananchi wengi. Vile vile katika mpango wetu wa ujenzi wa manyumba, nilikuwa hapa Embu wiki iliyopita, tumeanzisha ujenzi awamu ya kwanza, nyumba 100 kati 400 ambazo ni awamu ya kwanza. Nimesema nitarudi hapa Embu kama vile nitaenda sehemu zote za taifa letu la Kenya ili tuweze kujenga nyumba 200,000 kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Hizo nyumba 200,000 zitatupatia ajira ya vijana milioni 1, zitatuwezesha kampuni zetu za simiti, kampuni zetu za chuma, wale wanaotengeneza viti, wale wanaotengeneza milango, wale wanaotengeneza madirisha, wale mafundi, technicians, masons, carpenters, electricians, engineers, architects, quantity surveyors, wale wanaofanya kazi katika transport sector, madereva wetu, makanga wetu, wote watajumuika na tutakuwa na nafasi ya kupanga na kutengeneza ajira katika taifa letu la Kenya. Tuwaondoe vijana wetu ambao wako mitaani, wako masokoni, wako katika vijiji, wamemaliza shule, wamekamilisha college, wamemaliza university, lakini hawana ajira. Ni jukumu letu kama taifa kupanga ili vijana milioni 5 wasiokuwa na ajira katika taifa letu la Kenya, na wanaongezeka 800,000 kila mwaka, tuwapangie ajira, wajisimamie na watusaidie kuendesha taifa letu, na pia wao wachangie katika kulipa ushuru, tuweze kujiondoa kama taifa kwa madeni na tujisimamie kama taifa letu la Kenya. Na wauliza Wakenya wote, jameni, bila ya kuulizwa maswali ya kwamba mbona ni jukumu langu vipi, tujue ya kwamba wale watoto ambao wanahangaika madukani, Barabarani, vijijini. Hawa vijana ni watoto wetu, hawa vijana ni Wakenya wenzetu. Tujiulize vile vile, wale Wakenya wanaishi katika vitongoji duni, zaidi ya Wakenya milioni 7, jameni, tuwaokoe pia hata na wao wanafaa kuwa na makao ya kutosha, makao ambayo ni inawapatia heshima, na ni jukumu letu sisi zote kama taifa moja, taifa la Kenya. Mimi nawashukuru sana. Mimi nimefurahi kwamba leo katika Kenya mjadala sio ya kabila hii na kabila ile. Mjadala ni moja, ni vipi tutahakikisha ya kwamba watoto wetu wanapata ajira. Mjadala ni vipi kampuni zetu za manufacturing zitaendelea mbele. Ni vipi tutakuwa na mpango wa kila Mkenya kupata mkopo. Ni vipi tutasaidia wakulima wetu watuzalishie chakula, tuondoe aibu ya njaa. That is the conversation of our lifetime, and that is a positive conversation in the Republic of Kenya. Mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Embu. Nimefurahi sana watu wa Embu. Nimesikia yale kiongozi wenu, wabunge wenu wameniambia kuhusu barabara zenu. Barabara ya kutoka kule Machang'a mpaka PI nimesikia. Barabara ya Kiritiri Kanyuambora nimesikia. Barabara ya hapa chini Ena mpaka Kavue nimesikia. Na haya mambo yote tutajipanga, na sote tukiwa na mpango huu, tukipanga vizuri vile tutakuwa na pesa ya ushuru ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tutajiondoa kwa madeni na tutakamilisha miradi yetu yote. Nimewasikiza vile vile kuhusu mambo yenu ya maji. Najua na mnaelewa ya kwamba tuko na mpango ya mambo ya maji. Hapa Embu tuko na damu ambayo tutajenga pale Kamumu, tuko na damu ya Dhambana, tuko na damu ya Dhoshi, na tuko na damu zingine ndogo ndogo ambazo tutakubaliana na viongozi wenu, wabunge wenu, pamoja na county government yenu. Iko katika mipango yetu. Haya mipango yote ni kwa manufaa yenu, na ni jukumu letu sote tuungane kama watu wa Embu, kama watu wa Kenya, ndio tuweze kutekeleza haya mambo mazuri yote ambayo yatatupeleka mbele kama taifa letu la Kenya. Najua vile vile mjumbe wa kutoka kule mbele aliniambia kuhusu barabara ya Gikunyari Karii Ishara. Pia hiyo barabara tutaishughulikia, na zile zingine zote ambazo hazijatajwa hapa. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tuko pamoja, tutashirikiana pamoja. Watu wa Embu tumekubaliana? Embu tumekubaliana? Mimi nataka nisikie sauti yenu. Tumekubaliana watu wa Embu? Hebu nisikie sauti yenu tena watu wa Embu kama tumekubaliana. Asanteni sana. It is now my honor and pleasure to introduce and officially launch the second product of Hustler Fund, the Hustler Group Loan. Nafikiri tutaangalia pale kwa mtandao kidogo.
Sasa vikundi kote.